Hali yako mpenzi msikilizaji, karibu leo tuendelee na sehemu ya 23 mkasa wetu wa Chumba cha Siri ambao umeandikwa naye mwanadada Tuganile Mwakalile bwana. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari 07443433. Simulizi hii inaletwa kwako kwa njia ya sauti na Simulizi Club kupitia Leilati hapa. Nadhani tulikuwa mwanzo mpaka mwisho mnafahamu pale ambapo tuliishia sehemu iliyopita. Basi tuendelee ili kujua. Kabla sijaendelea, naomba nikukaribishe wewe rafiki mpenzi wa riwaya, mikasa, chombezo na simulizi za kusisimua. Usiache kualika rafiki zako kadri uwezavyo wapate kuburudika na kuelimika pia. Pia usiache kutembelea kurasa zetu za Instagram, Facebook, YouTube na mitandao yote ya kijamii. Tunapatikana kwa jina la Simulizi Club. Sehemu ya 23, sehemu iliyopita dada Sebi alikuwa anatuambia kwamba alimwangalia Mr. Red ambaye alikuwa akiangalia mlangoni kwake, alafu anamuonyeshia kwamba kafanya kitu gani, na kule mlangoni kwake baada ya kuangalia funza wakawa wanatoka mlangoni na kuja sebuleni. Wale funza walitokea wapi? Ilikuwaje mpaka wakatoka funza? Ese, mkasa ni mzuri sana, mkasa ni mtamu. Ukiufuatilia mimi naamini utaburudika kwanza na visa vya Sebi, alafu utajifunza vitu kuhusu Mr. Red, Dr. John na wengine wengi. Mr. Red akaniangalia ila kuongea kitu zaidi ya kwenda jikoni. Na hata sikujua kuwa anaenda kufanya nini. Muda kidogo akarudi na kunishika mkono na kuniinua pale kwenye kiti. Kisha akasogea na mimi katika wale funza. Akanishika mkono wangu na kukata kidogo ambapo damu ilitoka na kuangukia wale funza. Alafu Mr. Red akaachia mkono wangu. Nilikuwa na maumivu sana. Hata sikujua ni kwa nini Mr. Red kanifanyia hivi. Nikarudi alipokuwa amekaa Jeni, huku nikimwangalia kwa macho ya huzuni sana. Basi Jeni akaniuliza, Sebi kulikoni? Nikamwonyesha pale nilipochanwa na Mr. Red na kumwambia ndo maisha ninayopitia haya. Jeni aliniangalia akasikitika sana. Kisha nikamfunulia kwenye paji langu la uso ambapo nilichanika sababu ya kujigonga kwenye kabati. Yaani Jeni aliniangalia hadi alisisimka kwa kile kidonda ambacho nilikuwa nacho kwenye paji la uso wangu. Akaniuliza, ni nini hiki Sebi? Nikamwambia ndo maisha ninayopitia haya. Akaniuliza, kwani ulichukuliwa na Mr. Red? Nikamwambia siku ambayo nilikuwa nje ili nikusubirie umalize maongezi na mchumba wako, ndio siku niliochukuliwa na watu wasiojulikana, na mwisho wa siku nikaletwa kwenye hiki chumba. Jeni, nimepitia mengi sana mabaya na ya kutisha zaidi. Yote ninayoyafanya siyapendi, ila nalazimishwa kuyafanya. Nateseka mimi. Natamani atokee msamaria mwema yoyote aweze kuniokoa kutoka kwenye hiki kifungo. Kwani Mr. Red ni nani? Aliniuliza hivyo Jeni. Nikamwambia, ina maana hukujua kuwa unafanya kazi na mtu wa namna gani? Mi sijawahi kujua kabisa. Sijawahi kujua. Nilikuwa naona kawaida tu. Leo kaniagiza mzigo nimempelekea, alafu akaniambia kuwa anataka nije kupafahamu nyumbani kwake. Sikujua kitu chochote kile. Na huwa sina mashaka na huyu mzee. Yaani huwa sina mashaka kabisa. Huwa nafanya naye kazi mara kwa mara. Ndio maana sikuwa na wasiwasi wa kuja kufahamu nyumbani kwake. Nimekuja na kukukuta wewe ndugu yangu. Pole sana Jeni, pole sana. Nimejaribu kutafuta kila mbinu ya kukuambia ukweli kuwa usije hapa, ila sikuweza. Naogopa Jeni, maana naenda kukupoteza. Nikamwona Jeni akishtuka, ila sikumficha kitu. Nikamwambia hapa nimemshuhudia Viki akiuliwa mbele ya macho yangu. Somoe ameuliwa mbele ya macho yangu. Hiyo ya kusema akajinyonga ningelesha tu. Nimeshuhudia mwili wa Jei, nimewashuhudia Mwajuma na Isabela kwa macho yangu.
Huyo Lea mwenyewe ameponea chupu chupu, na kupona kwa Lea ndio kufanya mimi nipate kipigo hiki hadi kuharibiwa sura yangu. Kwa kweli naishi maisha magumu sana, hata sielewi mwisho wangu kabisa. Jeni akaniangalia na kunihurumia sana. Naogopa sana jamani, naogopa. Jeni alikuwa akitetemeka sana. Ujanja wote ambao alikuwa anamuona nao Jeni kwa muda huu hakuwa na ujanja tena. Tukiwa pale sebleni alikuja Mr. Red na kuniuliza, hujataka kumuonyesha Jeni chumba unacholala? Oh, umeamua kumuonyesha Jeni kidonda chako? Umemwambia sababu ya wewe kupata kidonda hicho? Akacheka kisha akaniambia maneno hayo. Mr. Red alikaa na kuendelea kuongea huku akimwangalia Jeni na mimi. Bila shaka Jeni umeelezwa kila kitu kinachoendelea hapa kwenye hii nyumba yangu, si ndio? Nadhani umeelezwa na ushoga yako. Bila shaka akwambia kuhusu vifo vilivyotokea. Bila shaka akakwambia mambo yanayopitia ni makubwa kweli kweli na ni ajabu sana. Hapo unavyomuona tayari ana watoto wawili wakubwa kabisa. Yaani watoto ambao unaweza kuwatuma hiki wakafanya au kile wakafanya. Kwa hiyo upo vizuri, naona una wasiwasi sana Jeni. Unadhani mimi nitakuwa? Jeni, nimefanya kazi nawe kwa muda gani? Jeni alikuwa akitetemeka, kisha Mr. Red akamuuliza tena, nimefanya kazi nawe kwa muda gani? Jeni akajibu kwa uoga, miaka 2. Oh, vizuri sana Jeni. Sasa wewe umefanya kazi na mimi miaka 2, ila hujawahi kujua chochote kinachonihusu mimi, sababu ulikuwa ukimaliza kazi zako unaondoka, si ndio? Sasa huyu rafiki yako nilikutana naye mara moja tu, tena nilimpa lift tu, tayari akajua kuwa mimi namiliki chumba cha siri, mimi natoa kafara wanawake, mimi sijui na utajiri wa majini, kila kitu alikijua kuhusu mimi kwa siku moja tu. Si mimi nilomwambia, ila ana mtandao wake mzuri tu wa kupata habari zote anazozitaka. Nikaona kuwa mtu nikiishi naye itakuwa ni vizuri, maana sijaishi naye ameshanijua vizuri na anajua kiundani sana. Ndio nilipoamua kumuoa kabisa ili niishi naye. Sasa wewe Jeni, unaonekana kunijua mimi ni kazi sana. Sina haja na wewe kwa leo. Utalala hapa kwenye nyumba yangu. Sitaki ukatae Jeni. Kiukweli Jeni hakuwa na cha kusema wala nini. Alikuwa akitetemeka, hata hakujua cha kufanya. Basi Mr. Ed aliondoka na kutuacha hapa sebleni. Kwenye mida ya saa 2 usiku Jeni akaniuliza mimi, sasa nafanyaje Sebi? Naweza kutoroka? Mimi nikamjibu kutokana na uzoefu wangu. Nikamwambia Jeni usitoroke, acha yeye aamue atakavyoamua, maana utaweka maisha yako pabaya zaidi. Kuna mbwa hapa kwenye nyumba yake, watakutafuna na utakufa. Kiukweli Jeni akaogopa sana. Kisha nikamwambia kuwa nende naye chumbani, basi hakubisha, nilienda naye kwenye kile chumba ambacho nilikuwa nalala awali. Chumba hiki ambacho kilitoa funza mlangoni, hapakuwa na funza kabisa. Nilipofika naye humu chumbani, nilimwangalia na kumwambia, Jeni, nakuomba ulale na usiogope, uoga hautakusaidia katika hii nyumba, nakuomba ulale. Jeni akaniangalia, alikuwa anaogopa sana. Ila alifika kitandani na mimi, ila alikaa tu. Hata mimi nilikuwa najikaza tu, ingawa kiukweli nilikuwa na maumivu sana kwenye sura yangu, ila sikuwa na kitu cha kufanya. Basi nijiegesha pale na kupatwa na usingizi. Katika usingizi huu nikajua tena na mke wa Mr. Red ambaye aliniambia, pole sana Sebi, usipokuwa makini utapoteza kila mtu na kila kitu kitapotea. Pole sana Sebi, ila unatakiwa kumsaidia rafiki yako. Nikamuuliza, huyu mama nitamsaidia vipi? Akaniambia, Sebi, kama hutaki huyu aishie humu ndani, apatikana na swala la kujinyonga, unatakiwa kumwambia ukweli kuwa humu ndani kuna chumba cha siri. Mwambie kuwa akifanikiwa kutoka humu asiende anapoishi, bali akajifiche popote pale ambapo yeye anahisi patakuwa na usalama wake. Nikamuuliza, anawezaje kutoroka? Akaniambia, chukua kisu na ujikate sehemu kwenye mkono wako, damu itoke, kisha upake hiyo damu yako kwenye paji lake la uso. Baada ya hapo toka naye nje ukiwa na kisu mkononi, kisha angusha damu yako pale chini pale, wale mbwa hawatakufuata. Nenda naye hadi getini, na umwache aondoke, alafu wewe rudi ndani. Nikamuuliza, mimi siwezi kutoroka? Akacheka afu akaniambia, yaani Sebi, ukithubutu kutoka tu nje ya geti hili, basi wewe na urafiki yako wote mtaishia pabaya, maana wote mtatolewa kafara. Nilishtuka kutoka usingizini, nilijikuta na uoga sana, huku nikijiuliza, je, nikifanya hivyo mimi nitakuwa salama? Nikajisemea tu acha nifanye hivyo, hata mimi nikifa kwangu itakuwa afadhali kuliko kumaliza rafiki zangu wote huku nikiwa naona wanavyoteketea. Siwezi. Ilimkuta bado Jeni amekaa tu, tena alikuwa analia, maana Jeni alijua ndio mwisho wa maisha yake huo. Kisha nikamwambia Jeni kuwa nahitaji kumsaidia kutoroka. Yaani Jeni alikuwa makini sana kunisikiliza kwamba nitamsaidia kwa namna gani. Nikamwelezea kwa kifupi kuhusu chumba cha siri, kisha nikamweleza ambacho nitakifanya ili apate kutoroka. Basi nilitoka ndani na kwenda jikoni, nikachukua kisu kisha nikarudi ndani. Nikajivika ujasiri sana, nikajikata sehemu kwenye mkono wangu, damu ilianza kutoka hapo. Nikampaka Jeni kwenye paji la uso, kisha nikashika kisu mkononi na kutoka naye nje. Ni kweli kabisa tulifanikiwa kufungua mlango kwa pale ndani na kutoka nje. Basi pale nje nikaachia damu za mkono wangu ambazo zilimwagika pale. Niliondoka na Jeni. Basi pale niliondoka na Jeni hadi getini. Hapo nikamwambia afungue geti na atoke akimbie. Ambapo alifanya hivyo kweli. Nilitamani hata na mimi kutoka, ila maneno ya yule mama yalinifanya nirudi tena ndani. Nikarudi ndani ya ile nyumba moja kwa moja. Nikarudi chumbani kwangu, nikafunga kidonda changu pale mkononi, alafu nikajilaza kitandani. Nilikuwa na usingizi wa ajabu sana. Kipindi hiki hata mimi mwenyewe nilishangaa. Ilikuwa mida ya saa 5 usiku wakati nafanya yote haya. Basi nilipokaa kitandani nilipitiwa na usingizi. Nilipolala muda huu, ilianza kumuona Jeni akikimbia peke yake. Maana nyumba ya Mr. Edi ilikuwa kidogo nje ya msitu. Basi nilimuona Jeni akikimbia sana, huku akisema Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Yaani Jeni alikuwa akikimbia huku anasema hivyo, maana yeye alishakuwa ameona mwisho wake umefika. Nilimuona Jeni amefika barabarani na kuna bajaji ameipata. Na ile bajaji ikasimama pale Jeni alipokuwepo. Basi Jeni akapanda ile bajaji huku akimwambia yule dereva, nisaidie, nipeleke popote, nisaidie, maisha yangu yapo hatarini. Yule jamaa akamuuliza, nikupeleke polisi? Jeni akajibu, nisaidie, sijui utanipeleka wapi, ila naomba msaada. Katika moyo wangu sikufikiria kama swala lile la Jeni kwenda polisi atapata msaada, maana ya masuala ya kishirikina na polisi, yani hawaamini mambo ya kichawi. Je, watampa msaada wote? Sikuweza kumshauri Jeni kitu pale kwenye ndoto, ila nilimuona Jeni akitetemeka. Yule kaka akamuuliza, nikupeleke huko huko? Basi nikajikuta nikimwambia Jeni, usiende polisi Jeni, hakuna msaada huko. Kumbe nilikuwa naongea sauti ya kawaida bwana, na Mr. Edi alikuwa chumbani kwangu. Akanitingisha na kuniuliza, ehe mama, ushauri huo unampa nani? Na Jeni yuko wapi? Naam, huu ndio mwisho wa sehemu hii. Basi tukutane katika sehemu inayofuata. Mpenzi msikilizaji, unajua ni nini kiliendelea kwa mwanadada Sebi? Usiache kufuatilia kurasa zetu kupata simulizi mbalimbali, riwaya, chombezo na mikasa ya kusisimua katika kurasa zetu za Simulizi Club. Ulikuwa nami Leila Timbo, unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari 0688050331. Asante sana wewe mpenzi ambaye ulinipa muda wako wa kunisikiliza kwa muda wote huu. Karibu na asante.